Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona hapa maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya Mwijaku kuonekana amemwaga machozi sababu ya Paula na Kajala Na Rayvanny juu, yani Paula kuonekana na kumbatiana na Rayvanny mpenzi wake mbele ya mama yake.
Na Rayvanny juu. Okay.
Unajua zile kuna watu ambao wanadai kwamba oh, bwana Kajala hana sauti kwa Rayvanny akiwa na Paula kwa sababu Kajala pia anategemea kipunga kutoka Kwa Rayvanny.
kwa Rayvanny. Kwa sasa unakuta
Manake, mama yani anaona tu fresh, yani anaumia ila hana cha kufanya, kwa sababu ndo mtu ambaye anatunza familia.
kufanya, Na unaambiwa sasa hivi Paula ana pesa, ndio maana hadi alienda kutafuta kwa sababu ile tatu ile aliyechanga aliyetoa pesa ikafutwa ni Paula.
Alafu zaidi ya milioni 1 na kitu.
Ya, kwa maana yake yule mtoto unaona, maana yake sasa hivi ana pesa sio maelezo, mpaka mama anakuwa anajiuliza huenda mtoto anazidi pesa, inabidi nimsikilize. Kwa hiyo mama akiwa na wasiwasi, mtoto yani mpaka kaleta mtu wa kunifuta tattoo, alafu
kwa mama kuuliza pesa imetoka wapi?
Hawezi akauliza. Anajua Yuko next level pale katulia.
Kwa sababu anajua.
Kwa yule kijana anayesemekana sasa hivi anataka kufungua klabu kubwa sana nchini Mbeya, mkoani Mbeya. Klabu kubwa sana ambayo itakuwa ni ya Rayvanny. Anakuambia inaweza kuwa ndo itakuwa ni ya kwanza kwa kubwa mkoani Mbeya. Na alafu na mmiliki wa Next Level Music. Pesa ipo sasa hivi. Hawazi mama.
Sasa Mwijaku bwana, baada ya yote kuwa ameendelea, Kajala kutumwa chakula na Rayvanny na nini, unajua zile. Mwijaku amekuja kuongea hivi.
Hapa jana amenidisappoint sana kama mzazi. Mtoto hana hofu ya Mungu kabisa kabisa. Leo Kajala kasimama pembeni, Paula anaimbiwa, anakumbatiwa, anajishika. Kiukweli tusemeni astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Mimi na nyinyi tupambane, tumuombee Kajala. Mtoto wa kike anashinda, anaangalia makatuni, muda mwingine anaona vitu ambazo sivyo. Mimi ni mzazi, mimi ni mzazi, mimi ni mzazi. Na
Usilie bana. Usilie, mwanaume alii bwana, mwanaume anajikaza. Neno moja kwa Kajala bwana. Neno moja kwa Kajala. Usilie bana.
Mimi nina mtoto wa kike.
Neno moja kwa Kajala.
Naumia kwa sababu namtazama mtoto wa kike leo ana miaka 19, anasimama mbele ya mama. Ananegua kiuno mbele ya mama, anakumbatiwa. Na mama anampiga, anamrekodi, wanacheza, mama anafurahia. Tuombe, tunakosea. Kajala, Kajala.
I say, lakini miaka 19 mimi naona ni mkubwa kwa sababu mama yake mwenyewe alimpata Paula akiwa na miaka 17. Yaani hiyo ndio point yangu. Yaani naona Kama mama alimpata akiwa na miaka 17, mtoto yeye ameanza mapenzi akiwa na miaka 19, tatizo liko wapi?
Kwa nini umeshikilia point hiyo? Kuna factor ambazo huwa zinapelekea, kwa sababu ile ule sio umri, kwa sababu hata ukienda yule mtu mwenye miaka 17 akienda kliniki, watakavyokufokea kwanza hautaamini maisha yako yote, kwa sababu kwanza upo under age. Miaka 17 unazaje? Miaka 17 hujafikisha hata umri. Kwa lazima wale wahusika wakunga watacheza na wewe mpaka utasema kwamba mimi naweza nikaamua kuzalia nyumbani, maana ulichonifokea, ulichonifanyia leo manesi. Una miaka mingapi? Unasema umezaliwa mwaka gani? Nimezaliwa 2006. 2006 si una miaka mingapi? Sasa hivi labda miaka kama 15. 15 unabeba mimba hivyo, lazima utafokewa. Kwa hiyo kuna factor ambazo zimepelekea kuzaa na miaka 17. Sio kwamba ndo legal age ya kwamba unatakiwa uzae. Ila tu inatokea tu emergency, sio kwamba yule ni mtu mzima wa kuzaa. Ndio maana yule hata nyonga yake inakuwa haijapanuka. Inaleta matatizo siku ya kujifungua, kuna kusababisha nini nini, mara wamfanyie operation mtu kama vile. Kitaalamu zaidi na kuelezea ili uweze kujua kwamba usichukulie factor ya kwamba kuzaa mama yake kumzaa na miaka 17 ndo tuseme kwamba ni sahihi. Ile sio sahihi kwa sababu bado umri wake huja. Ndio maana kwamba miaka 17 kidogo unakuwa umesha kidogo kulingana na afu na maumbile. Kuna mwingine miaka 17, 19, 20 bado anaonekana ni mdogo, ni mdogo sana.
Lakini Paula anaonekana ni mkubwa.
Hatujui, inawezekana kinje ni jamaa, mdada mkubwa, lakini maumbile yake bado ni madogo. Nyonga yake hata sio kujifungua anashindwa njia ya mtoto apiti, inabidi afanywe hata operation vitu kama vile.
Wanazaga na miaka 15, ndugu yangu.
Kumi hata ina maumbile, sio unanielewa? Nyonga yake, ukubwa wa nyonga ndio inasababisha mtoto kupita bila wasiwasi. Mimi ni mtaalamu kidogo ni mambo ya afya. 97 kipindi namaliza form 4, 96. Tulikuwa tunasoma mambo ya afya nini, unajua. Kwa hiyo isikuchukulie sababu ya kwamba mamake alimzaa akiwa na miaka 17.
Na yeye kwa
Labda sema hivi, zamani watoto walikuwa yani watu walikuwa wanajifungua hata na umri mdogo, lakini kwa sasa hivi kutokana na dunia imebadilika, tuko kwenye dunia ya utandawazi, dunia ya usomi, dunia ya mwanamke kujitafutia kuwa na chako, dunia ambayo si mwanamke kuwa tegemezi kama ambavyo ilikuwa zamani.
Okay.
Ndio maana watu wanalalamika kumuona Paula ameacha masomo, kitu ambacho kingekuja kumsaidia baadaye, amekimbilia kwenye mahusiano na sio nyonga, ndugu yangu.
Okay. Amna, yani mimi nakwambia wewe kwa sababu sio nyonga tu, nakutoa tu factor ya kwamba unaposema kwamba mbona mamake alizaa miaka 17, kwa sababu ukisikia mbona fani alizaa miaka 17 mamake kuna
Yaani maana yake ninachotaka kusema ni kwamba yeye mama yake kumbe aliachana na elimu toka zamani.
Inategemea na sababu ya unajua kuna anaweza labda alibebeshwa mimba akiwa shule, unajua kuna zile zinatokea kwamba alikuwa na labda kipindi hicho anaendaenda kwa Pifa Kimajani pale studio, naomba si naomba hela kesho ya nini nini, akajikuta anabebeshwa mimba.
Yaani kitu ambacho mimi na wewe tunatofautiana, wewe unazungumzia habari ya kujifungua, mambo ya nyonga, sijui mambo ya nini.
Mimi nazungumzia miaka
Mimi nazungumzia taarifa na ni future ya mtoto, maisha ya mtoto.
sasa, yani mimi ninachokuja wewe nimeshakuelewa. Unasema mbona mamake alijifungua na miaka 17, maana yake Paula ni mkubwa bado kwa umri, watu wengi kwa nini wanalalamika?
It means kwamba Paula ni mkubwa, kwa wamwache.
Paula bado ni mdogo, hata ile miaka 17 aliyojifungulia mama yake sio kama ni miaka sahihi ya kusema kwamba ushakuwa mtu mzima miaka 17. Kwa hiyo mtoto wako, binti yako, kwa mfano labda binti yako wewe akija miaka 17 akaja na mimba, unasema tu fresh, mbona mimi labda
No, kutokana na mazingira sasa ya kwangu mimi sija mama yake akumzaa vile.
Watanzania sasa wengi wako kama wewe kwenye hiyo no kwamba mimi sikutaka mtoto wangu Paula na mwana Paula kwa sivyo miaka 19 nilikuwa ni mdogo sana kufikia kuanza kufanya mambo kama hayo anaonyesha public. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa. Mwijaku anasema, Mwijaku jamani amwaga machozi kwa sababu kwamba Mwijaku tumechoka na madrama yako, kwa sababu kwamba unaweza sema sio kwa sababu kwamba mwacheni Kajala ndo kaamua mtoto wake kuwa hivyo jamani, kwa sababu kwamba yeye ana hofu ya Mungu, anafanya mapenzi jamani, kwa sababu kwamba ila huyu Mwijaku ni taira sana, kwa sababu kwamba kwenda kabisa fagia kwako kinyocho sijui maana gani. Mwingine sawa kwamba sema Mwijaku bwana anafaa tuzo ya Oscar huyu jamaa big presenter, kwa sababu kwamba wanafiki tu, kwa sababu kwamba mnafiki huyu. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema nicheke tu then nisepe zangu, kwa sababu kwamba hatuwezi kupata DC wa Insta zaidi yake. Mwingine sawa kwamba mambo ni fire, mambo ni moto, kwa sababu kwamba mbona yeye alivyotoaga ile movie yake na Menina jamani. Huyu mwingine sawa kwamba heri yake bwana, kwa sababu kwamba wakati unafanya jamani, watu wanakumbushia tu.
Mambo ambayo yasha kutokea.
Kwa sasa hivi Mwijaku watu walikuwa wameshasahau kabisa kuhusiana na ile tukio lake sijui na Manina na Menina na nini, lakini sasa hivi naona watu wanatumia kama fimbo.
Yeah. Okay. Wanakuwa wanakumbushia. Mbona ushafanya hiki na hiki? Mbona ushafanya hiki na hiki? Ana kazi naye pia kujisafisha hiyo swala hilo lishatokea.
Sawa.
Tuseme ndio hivyo. Yeye anaweza akasema kwamba mimi itokee tu emergency kwa sababu hizo kwanza hizo mambo zinatokea kwa watu wengi.
Kwanza mimi sura nani aliniona?
Yeah, kwani kwa sababu sura yake ile watu walikuwa na guess, sema mbona kama Mwijaku, mbona kama nani?
Nani aliniona?
Nani aliyeniona? Nani anawakia kama vile ni mimi?
Ni mimi. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.